Kuna jambo limetokea maeneo ya Chanika kwa Ndumo, panaitwa hivyo, Chanika kwa Ndumo. Na hilo jambo bwana ni mbea, yani kuna mtu mbea. Na hili jambo mtu unaweza ukaona bwana kama vile watu wanakuwa wanakosa kazi za kufanya na nini na kuwaje. Watu wanakimbilia serikali ya mtaa kwa sababu tu eti mtu mbea. Lakini kwa sisi Waswahili tunaamini kwamba dukuduku linauma kuliko jino. Dukuduku ukiwa nalo bwana unaweza hata usilale, unatafuta sehemu ya kulitolea. Sasa wananchi wa eneo hilo la kwa Ndumo walipata nafasi ya kulitoa, lakini ni mara tu baada ya wao kuandamana kusema kwamba sisi tunaandamana, tunataka tuhame kwenye hichi kijiji, au tumwambie mwenyekiti kwamba amhamishe huyu mbea kwenye kijiji, kwa sababu huyu mbea amezidi, ilikuwa ni kero hapo kijijini kwao wenyewe wanavyodai kwamba alikuwa anachukua maneno huku anapeleka huku, anachukua maneno huku anapeleka huku, ili mradi tafrani kwenye hicho kijiji watu wakawa hawazungumzi, hawaongei vizuri, wakacheka kwa sababu tu ya mtu mmoja. Kwa hiyo baada ya kumjua ndo wakaamua kuandamana kwamba hawamtaki huyo bibi anaitwa Hadija. Sasa katika harakati hizo ndo wakafika mpaka kutafuta siku ya kuandamana, na ndio juzi wakaandamana, safari ikiwa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Bahati nzuri mwenyekiti wa serikali akawapokea na kuwauliza haya, kuna lipi? Ikabidi wawekewe kikao wale kina mama na kina baba na watoto wao waeleze tatizo nini. Kwa hiyo walivyokaa katika kuelezea ndo wakaeleza tatizo, huyo Hadija mbea anaongea maneno ya umbea. Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi mwenyekiti aruhusu kila mtu aweze kutoa dukuduku lake ni lipi. Kwa hiyo ndio watu wakasimama, kila mtu akatoa dukuduku lake. Na kila alipokuwa akisimama dukuduku lake kubwa akilitoa, basi anapeleka lawama zake kwa huyo Hadija. Kwa hiyo imeenda imeenda, wamama hao wapo wasikilize wenyewe wakiwa wanatoa madukuduku yao na akina baba pia.
Naitwa Mariamu Musa Mtumbati, kama mama mjumbe na kama mama mtaa huu. Kero yetu kwa huyo mdada, ana mambo ya unafiki. Akitoka kwa Christina Temba anaenda kwa mama Hadija Bonge. Akitoka kwa mama Hadija Bonge anaenda kwa huyu. Kwa hiyo anavuruga mtaa, anajifanya yeye mwema kumbe mnafiki. Kwa hiyo tumemchoka. Hata mabango leo tulitaka tuyaandike ila hatukuwahi kuyaandika. Tumechoka. Mimi kama mjumbe, mara niambie mimi mwanga, mama Ndumo mwanga, mama Ndumo mchawi. Sina haja naye, nimechoka.
Shida kubwa nini?
Shida kubwa ndio huo umbea na unafiki.
Ambao umbea huo nani sasa mwanzilishi wa huo umbea?
Hadija Palamana au Hadija Kuwaka.
Wewe ushauri wako nini?
Ushauri wangu aache, akiwa mwanamke aache, afanye kazi za mumewe.
Mimi kero yangu ya kwanza hapa, kulikuwa kuna taarifa za kugombana gombana hivyo hivyo, eti mtu usipokuwa upande wowote, kama ugomvi wao umetokea, ukionekana tu umesimama unasikiliza, siku ya pili unanuniwa. Hata kama kitu hujafanya unanuniwa. Kero yangu ya kwanza ndio hiyo. Kero yangu ya pili, kuna shtaka lilitokea hapa, sijataka kuja kwa mjumbe wala kwa mwenyekiti, nimelimaliza mwenyewe. Huyo huyo Hadija Palamana alichukua namba za simu za shemeji yangu akampa mama Zai, sasa hivi hayupo. Yeye mama Zai ameniambia mwenyewe kwa kinywa chake, lengo lake nini? Eti amtongoze shemeji yangu atembee naye amkomoe mdogo wangu mimi. Mimi hilo swala nikalivalia njuga mimi mwenyewe. Nikaongea na mama Zai, yameisha, sijamfuata yeye, sijamuuliza kitu chochote, nacheka naye naongea naye, kumbe nikiondoka mwenzangu anaongea maneno kibao. Sasa yeye kama mtu mzima, mtu umemshiba, unaongea naye, unacheka naye, na yeye mpaka leo ndo kwanza leo hapa naeleza ndo anajua, lakini mpaka leo sijamwambia chochote. Isipokuwa juzi ameniuzi, ugomvi ulivyotokea watu wakawa wanaongea pale, ameniingiza na mimi. Siku ya pili anapita hajanisalimia, kama mimi vile ule ugomvi unanihusu. Swala hilo likomeshwe. Mtu akigombana na mwenzie asimuingize mwenzie asiyemuhusu. Ugomvi wako pambana nao mwenyewe. Ndio huo. Ukiwa umegombana na mtu pambana mwenyewe umalize.
Naitwa Maimuna Saidi Mkange. Kero nyingine, mwenyekiti, usicheke na jirani yako, mmejuana. Ukicheka naye ananicheka mimi, nikijifungua mwanangu akifa atamla nyama. Mimi nimekuja kuchambwa na mimba miezi 8 ya mapacha yangu hapa wawili. Nimechambwa, sijasema mtu mwanangu kifa nitamla nyama wala mtamuokota. Lakini ukipita ukicheka kidogo, mwanangu nikimzaa atamla nyama, yeye ndo wa kwanza kuzaa. Kero yangu ndo hiyo.
Chanzo cha kuchambwa ni nini?
Chanzo ndo hicho hicho, umbea. Mtu jambo hajalisema, fulani kasema hivi, mtu akilisikia kashakufuata uwanjani.
Uliambiwa umesema nini na wewe hukusema mpaka ukachambwa?
Niliambia sijui nimesema kwenye shughuli, sijui asiende kwenye shughuli ya vinuka, sijui nini, mambo yenyewe hayaeleweki.
Shughuli ni ya nani?
Shughuli ilikuwa ya huyo Hadija Kuwaka na shoga yake. Huyo shoga yake mimi sisemi naye. Sisemi naye, si ndo kwa ajili ya huo umbea umbea tu mtaani. Kwa hiyo mimi nikaona bora nini nimchunie.
Sawa, unasemaje?
Mimi kwangu naliona hilo alipo. Mimi nina mimba miezi 8, umbea unao, lakini sio kama Hadija Kuwaka.
Sio mbea.
Wa kawaida tu.
Umbea wako kiasi gani?
Yaani wa kawaida kawaida.
Kwako kiasi gani?
Wa kuongea kuongea tu hivi, mtu kaja fulani kajidela lake hajapendeza, kweli hajapendeza, umechangia mada limeisha.
Naitwa Sadiki Shomari Pazi. Kwa mtizamo na mwelekeo, mara nyingi kwenye familia kama hizi tulizokuwa nazo za kina mama, ndio wazazi wetu. Lakini ukichanganua sana, mambo yote yanajitokeza mpaka familia inasambaratika, iwe kina mama majirani au iwe nyumbani. Chanzo kikubwa kinatokana rafiki akishaongea na rafiki yake, hilo neno linafika kwa rafiki mwingine, linafika kwa rafiki mwingine, linafika kwa rafiki mwingine. Sasa hawa wote wanaonekana wambea. Umenielewa? Huo ndio ukweli uliopo. Hawa wote wanaonekana wambea. Kama wewe mwandishi uliongea na mimi ukanipa neno lako, ukaniambia bwana, mwaka kesho mimi Ndumo nataka ni pale nimuhamishe. Mimi natoka naambia rafiki yangu Ndumo mwaka kesho atamwisha. Rafiki yake anamwambia rafiki yake, rafiki yake anamwambia rafiki yake, kijiji kizima kinafanyaje? Kinatapakaa, kinaharibika. Kinachotakiwa kufanyika kwa sasa hivi, kina mama kwanza wanatakiwa wajitambue wao wenyewe binafsi. Wao ndio wazazi, wao ndio wanaoshughulika kukaa ndani ya majumba. Umenielewa? Kama wao wanashughulika kwenye kukaa kwenye majumba, hawa kina baba wanakuwa hawapo.
Jina langu Mariamu Helman Filipo. Kero yangu huyo mdada huyo Hadija Kuwaka huyo. Kuna kikundi ambacho tulikuwa tunacheza. Katika kikundi hicho tena mara tumecheza awamu ya kwanza, awamu ya pili, hii awamu ya tatu. Tumeenda vizuri tu. Sasa mimi kila nikitaka hela kupewa kwangu inakuwa mtihani. Mara nikienda kwake yeye ataniambia subiri kwanza, nikienda kwa mwenyekiti sijui subiri kwanza. Mwenyekiti ikiwa Mama Hadija. Mama Hadija Bonge. Tumeenda enda awamu ya kwanza, awamu ya pili hivyo hivyo. Nani huyo Mama Hadija kama mwenyekiti, yeye huyo mwenzie ni katibu. Yeye ni mwenyekiti. Unaona? Awamu ya tatu ambayo hii akaniambia mwenyewe ingia tena, ukishaingia tutakupa mwanzoni mwanzoni kwa sababu umehamia pale shimo lako, tutakupa hela ujengee shimo choo chako. Nikamwambia sawa. Kweli mimi nikapata nani, nikaingia tena. Nilivyoingia tena tumefika kama kwenye mtu wa 10 wa 20 30, namuuliza ananiambia wewe subiri. Siku hiyo nimetoka nyumbani kwangu nikaenda nyumbani kwake, nikamuuliza Hadija vipi nakuaje, mbona kimya, hela yenyewe sipewi nakuaje? Akaniambia wewe mimi mwenyewe siendi kwanza huko kwa mwenyekiti kwa sababu mimi mwenyewe naumwa. Kwa hiyo sihudhurii, natuma tu hela. Nikamwambia sasa je, mimi hela naipataje? Akaniambia wewe subiri, nenda kwa mwenyekiti. Na kweli nikaenda kwa mwenyekiti, sikumkuta siku hiyo. Nikarudi nyumbani. Kumbe baada ya siku nyingine naenda kwa mwenyekiti namuuliza, ananiambia wewe Mariamu hatukupi hela kwa sababu. Nikamuuliza kwa sababu gani? Huyo huyo katibu wako anasema kwamba tukikupa hela wewe utakuwa ulipi kwa sababu unakopa mikopo, unashinda kulipa, ulipi hela. Mimi ndo nikashangaa pale na kweli nikaja nikifikiria awamu ya kwanza sijapewa, awamu ya pili sijapewa, hii ya tatu ambayo kaniambia mwenyewe, alafu ananiambia hivyo kwa sababu gani? Mimi silipi hela na nimekopa na nani? Au niliwahi kukopa na yeye nikashindwa kulipa? Au nimekopa na Mama Ndumo nimeshindwa kulipa kwenye mtaa huu? Basi nikashindwa kuelewa. Kweli hivyo tukadai. Siku hiyo ambayo tunakuja kwa mwenyekiti kuhusu swala hili la kikundi hichi, tumeenda kwa mwenyekiti kuhusu swala la kwake yeye, kachukua hela kwenye kikundi afu kulipa hataki, anasema kama mimi sijachukua hela. Anadaiwa kama 600,000. Tukaenda kwa mwenyekiti, ili swala likawa kwa mwenyekiti. Wakaongea ongea wenyewe tukashinda mwafaka. Mwenyekiti akasema kakaeni kwanza nyumbani, muyapigeni mwenyewe mahesabu. Ikashindikana. Sasa mimi siku hiyo tumekaa tena pale pale kwa Mama Hadija, nikasikia tena kuna mtu mwingine akaniambia kama wawili, Mariamu wewe unashinda kupewa hela na hata kwenye vikundi uingizi kwa sababu Hadija Palamana anakutangaza wewe kwamba nini unakopa hela lakini unashinda kurudisha, na ndio maana kwenye vikundi vingi kweli uingizwi. Nikatizama huyu mtu anoniambia maneno haya hakai mtaa huu, na kaamia mimi kanikuta. Iweje leo aniongelee hivi? Na nakaa mtaa huko nyuma. Na hicho kikundi ambacho anachosema yeye huyo mdada yupo huko nyuma huko.
Na ni mimi nilitaka niingie, akanikataza yeye mwenyewe, akaniambia kikundi kimejaa. Baadaye nakuja kusema neno hayo, kumbe nikajifikiria kumbe kweli mimi ndo naambiwa na nani nakopa mikopo silipi. Mbona kama mkopo nilikopa sio na watu wa huku na sijashinda kulipa, iweje ananiambia hivyo? Mimi nikashinda kuelewa, ambayo mtu wenyewe sio kama siongei naye, nacheka naye vizuri, tunaongea vizuri, shida yake ananiambia na mimi kama na tatizo langu lolote namwambia. Lakini nashangaa ghafla nakuja kusikia maneno kama hivyo, watu watatu wanne ananisingizia hivyo. Je, mimi nitamuelewaje? Na kama ningekuwa na shida naye kufanya na ugomvi, na mimi siku nyingi nishaenda kwake kufanya naye ugomvi. Lakini mimi mwenzie sijazoea mambo hayo. Na wala siwezi kugombana na mtu kwa sababu ya hivyo. Unaona?
Ushauri wako ni?
Ushauri wangu kama ana kweli ana nia kukaa katika kitongoji hiki, kwa sababu tushamzoea na yeye kashatuzoea, aache hiyo tabia ili ajirekebishe, tuishi naye vizuri kama zamani. Lakini mara huyu kaenda kusema hivi, mara hii katoka hapa kaenda kumwambia hii, hiyo tabia inakuwa sio nzuri, inakuwa tujengi, tunabomoa. Mimi langu ndio hilo.
Baada ya hapo ikabidi mwenyekiti asimame azungumze na wananchi wake, lakini wote kwa ujumla, kwamba hilo swala atalifanyia kazi, lakini pia vile vile wananchi wajitahidi watafute shughuli za kufanya hapo kijijini, waache kuongea mambo ya umbea, kwa sababu hiyo yote inatokana na kwamba watu hawana kazi za kufanya. Lakini pia huyo dada akaombwa kwamba kama kweli ana tabia hizo basi na aache, lakini wakati huo huo ofisi ya serikali ikiwa inaendelea kufanya uchunguzi wake wa kina kuhusiana na tuhuma hizo ambazo zilikuwa zimeletwa na wananchi hapo kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Kama bungeni tunaazimia kuanzia sasa tunaacha umbea. Tunaacha umbea. Mbona wengine hamtoe sauti na maana wengine bado mnahitaji. Tunaacha umbea.
Na umbea nukta. Mbea leo nukta. Na umbea sio kwa Ndumo kuanzia hapa. Umeelewa mheshimiwa? Sisi tulikuwa kwa Ndumo tukanyagi, mimi binafsi yangu nilikuwa sikanyagi kwa Ndumo mimi binafsi yangu. Lakini umbea ulikuwa huko.
Maazimio hayo. Lingine mzee Pazi, azimio la mwisho.
Nimegundua mambo matatu ambayo hakika kama mtayaacha tutafika sehemu tutayaishi yale ambayo serikali na jamii nataka. La kwanza, inaonekana wamama wengi hamjishughulishi na shughuli za biashara au uzalishaji mali. Huwezi ukapata muda wa kwenda kuongea umbea au kuongea mambo mbalimbali kama una shughuli yako inayokuchosha na kujipatia senti. La pili ambalo niliona ni swala la kwamba mnaishi kwa mazoea. Muziki sasa hivi napigwa ovyo ovyo bila vibali. Muziki unaogharamia, muziki ambao unafuata taratibu, huwezi ukaupiga na kuleta vitu vya ajabu ajabu, kwa sababu muziki utakaogharamia au utakaoleta vibali tunahitaji vijana wetu wanakuja hapa wanasikiliza. Sasa haya yote mipasho, kwa sababu hakuna ulinzi na mnafanya miziki ya ajabu, na tushaita kama mara tatu hao wapiga miziki wenu hawajaja. Sasa maadhimio ya leo tukitoka hapa, yote mziki utakaopigwa, mimi namwamuru kamanda, kamata mziki wote, fungia seto apati. Lakini kiuhalisia haya mawili naomba tuyaishi. Moja, tuache kukaa majumbani kuwa magolikipa, twende tukajishughulishe. Ukitoili hautapata muda wa kupiga domo, hautopata muda wa kufanya huo umbea. Hilo nazungumza wazi, sababu ndilo ambalo siku zote naliona. Niongee ukweli tu. Mara nyingi tukiita mtu anakuja kulalamika mmoja, labda niwaambie nyinyi wazee, anakuja kulalamika mmoja, tukiandika barua ya wito kinakuja kijiji cha kwa Ndumo na vigoma kabisa. Au unaogopa mwenyekiti? Ndivyo ilivyo. Jamani, hatujawaita ninyi, tumemwita Hadija na Zuena, nyie ondokeni. Si mtu wetu, mkitaka kumweka ndani. Sasa unapata noti kwamba hapa hawa hawana kazi ya kufanya, ndio maana kuja pale Lundo. Ukimaliza hukumu yako pale, wataondoka hapa na vigoma vigelegele, sie ndio wenyewe, sie hawatuwezi. Tufanye shughuli, tuachane na hivyo vitu. Twende tukajishughulishe, tuzalishe mali. Kama kauli mbiu ya mheshimiwa anavyosema, hapa kazi tu. Tukija tena tukikutakuta watu humu saa hizi wamekaa kaa, tutatumia ile sheria ya uzembe na uzuulaji. Mheshimiwa, sipo? Ipo. Tutakukamata, tutakuweka ndani. Ili angalau kila mtu akachoze, toe jasho, tuachane na mambo ya umbea, tuachane na mambo ya uzabizabina. Yangu ni hayo tu.
Wapata hiyo kamati tumeshaiteua. Tunayo kamati yetu hapa ya majina ya watu watano watatusaidia katika kutuletea taarifa za hili jambo ambalo tumetoka kulijadili hapa hivi punde. Lakini pia Tumeazimia tena kwamba wale wote waliohusika kumtaja Mama Hadija Bonge, wale wote waliomtaja Hadija Palamana, wale wote waliotaja masuala 1 2 3, tumeazimia tutawaita kwenye ofisi ya serikali ya mtaa kwa siku maalum, kwa wito maalum wa kimaandishi, kwa maana ya barua. Tutawaomba waje kama alivyosema, alivyoelekeza kamanda, na tutakuwa naye katika kutusaidia kupata upembuzi wa kina wa hivyo viashiria vya taarifa hizo mnazosema za umbea. Lakini tumeazimia kwamba kuanzia leo kupiga umbea tena basi. Kila mtu sasa aende kujishughulisha kwenye shughuli mbalimbali. Sisi pale ofisini kuna wakati mwingine kama kuna kina mama wana shida kidogo, si huwa tunawasaidia. Ukiona mtaji hujakaa vizuri wa miogo ya shilingi 3,000, sisi tukimudu, ukija kutuambia tutakusaidia tu. Tutashirikisha wadau, tunatumia wadau kama tunawapata wadau. Tuna mwananchi wetu mmoja ana shida ya mtaji wa shilingi 10,000, tusaidie. Au kama mtaji wa 10,000 sisi hatuwezi, tuna uwezo wa shilingi 3,000, tutakusaidia ili uende ukafanye shughuli zako katika maeneo ukiwa umetulia, uendeleshe familia yako wewe nyumbani kwako. Usiingilie maisha ya familia nyingine mkaleta uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tumeazimia kwamba tutakuwa na hiyo hali sasa hivi, watu wajishughulishe kwenye mishughuliko yao mbalimbali. Na sisi tumeazimia tena kingine kwa pamoja hapa kwamba onyo litaanza kutoka sasa la kimaandishi ambayo tayari tushaiandaa, iko pale ofisini. Tutaiweka hiyo onyo, na ile onyo ina nakala. Kama tukikupa onyo swala linahusiana na ustawi wa jamii, kitendo unachokifanya kinahusiana na masuala ya ustawi wa jamii, tutakupa onyo, nakala tunaipelekea afisa ustawi wa jamii wa kata. Likihusu vitu kama hivi tunakupa onyo, nakala tunaipeleka kwa polisi kata. Kwa hiyo naye polisi kata akishaziona zile onyo, atajua huyu mtu ana shida. Kwa hiyo siku tukiamua sasa tumeshachoka, zile onyo zimeshatoka 2 3, ni kutoa oda tu kwamba bwana mtu fulani hebu tusaidie, weka ndani.
Baadaye, baada ya bidada kumuuliza kwamba hilo analotuhumiwa nalo lina ukweli wowote, msikilize mwenye majibu yake.
Naitwa Hadija Ali Palamana. Mimi sina hoja ya kujitetea, kukataa au kukubali. Nataka kila mwenye shitaka lake. Mimi ni Muislamu safi, masaafu nimekuja nayo, nikubali na nikatae katika masaafu, na wao wanishindikize na wanichome kupitia masaafu. Hicho tu basi.
Lakini hata hivyo mwenyekiti alimsihi kwamba asimchanganye Mungu na mambo hayo ambayo anataka kuyafanya, kwamba oh, mimi sijui msahafu ushikwe kama kweli mimi nimefanya hivyo. Mwenyekiti anasema inawezekana kwa umesema afu umesahau. Sasa masuala ya kusema kwamba unataka kushika msahafu, unaweza kufanya nini? Ukamdhuru mwenyewe. Kwa hiyo hilo mwenyekiti hakulipenda wala hakulitaka, lakini mwisho wa siku mwenyekiti akasisitiza kikubwa ni amani, kikubwa kufanya kazi.
Lakini lingine ni muombe dada yangu Hadija aliyetajwa na wengine wote mliotajwa, ni waombe. Hii kuapishana apishana hii sio nzuri sana. Kuna watu mnapishana nao mitaani wameuka akili kwa ajili ya vitu vingine viko vya aina hiyo hiyo. Unaweza mkaapishana hapa, wewe huwezi kujua, unaweza ukasahau kumbe ulisema hivyo vitu. Mungu afanye masiara. Yaani chezea vitu vyote kwenye hii dunia. Yaani chezea vitu vyako vyote unavyovijua unaweza kuchezea, sio Mungu. Acha kabisa hicho kitu. Hebu vuta taswira ndogo tu yale maji, hebu hivi maji yana akili yenyewe kweli ya kutoka eneo moja yanakwenda mbali, yanaacha muda kabisa, yanaondoka kabisa. Alafu yanarejea tena pale pale yalipotoka. Wewe unaona hiyo kazi ndogo? Kazi ya Mungu hiyo, huo uwezo mkubwa, wewe uwezi. Msije mkaanza kutaka kushikishana hapa, tumshike msahafu, tushike si Biblia. Msimchokoze Mungu kwenye vitu vingine. Mungu anaangalia na anajua hapo kila mtu kwenye nafsi yake. Kwanza wewe mwenyewe unajifahamu. Mkitaka tuanze kushikishana hapa mkashikishane, wataanza kuchanganyikiwa watu mtaa kwa Ndumbo hapa. Alafu mimi nitakosa wananchi wa kuwaongoza. Yaani na mimi ndio maana nitaingia kwenye historia, mtaa unaongoza kwa watu walioweuka akili. Mimi nataka mnipe mtaa wangu uwe na sifa mbaya. Tuna mtu mmoja anatusumbua, tunahangaika naye kila siku, nyinyi mnajua. Sasa tusije tukasababisha matatizo akawa mengi. Dadangu mimi Hadija nikuombe kuwa na subira, vuta pumzi, hivyo vitu achana navyo. Tumeshakubaliana kuanzia hapa kila mtu na amani. Na hivi vicheko vyenu kina mama, hebu niwaombe basi, mnavyocheka chekeni tu kawaida. Mbona mcheka vicheko vingine vikali? Mimi mwenyewe hapa haya.
Sio wewe, mko wawili, sio wewe niliowapa pale serikali za mitaa.
Sijui nimeeleweka vizuri.
Huku naye nishampa vile vile.
Kwa hiyo sasa mimi niombe tu kwamba niwaombe kwamba tuwe tuna uvumilivu. Kina mama, kuna kina mama hapo watu wazima leo ndo wameyaona na naamini wanawafahamu vizuri, watakaa nao nyinyi watoto wao, wakati mwingine wawaelekeze vitu tuweze kuishi kwa amani. Na tunatoa muda wa uangalizi hapa. Yaani tunavyotoka hapa kuanzia leo, tunavyoanzia kesho, sitarajii kama nitapokea simu inayoelezea swala la hapa. Kama unataka kucheka, cheka nyumbani kwako. Ukitaka kulia, lia nyumbani kwako. Kama unapita kwenye nyumba ya mwenzio mtu, pita kama barabara. Haiwezekani utoke kwako kicheko kikakushike mlangoni kwa mwenzio. Hicho kitu hakiwezekani. Hii itakuwa ni shida.
Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana wakazi wangu wa mtaa Kimwani kwa kuhudhuria hapa.
Najua we mwenzangu unaweza ukaona mbona imekuwaje, mbona kama unakuwa mambo fulani hivi, yani kweli mwenyekiti jamani anafanya hivi na hivi na hivi, lakini bibi tuache, kwa sababu kila sehemu kila mtu ana swaga zake. Sisi Uswahilini kwetu hizo ndio swaga zetu. Yani mtu anakufanyia umbea, wewe mwenzangu wa uzunguni unaweza ukaachana nao, yani ukaona huyu vipi, ukamwona ukampotezea. Lakini kwa kina mama Shibawe ambaye yani maneno yakipita kwake hayapiti hivi hivi, kiukweli kidogo inakuwa ni issue. Ndio maana watu wameamua kuandamana mpaka kumpeleka kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Hiyo ndio staili yetu na ndio maisha yetu ya Uswahilini. Kama huyajui usiwe unaacha kutembelea katika YouTube channel yangu ili uweze kuyajua na kuyaona yanayojiri kila siku katika maisha yetu ya Uswahilini. Usiache kusubscribe katika YouTube channel ya Geah Habibu.